Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Hujambo na karibu mtazamaji wa Big Star TV na msikilizaji wa Big Star FM kunako habari ambayo nimekuandalia kutoka huko makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Mimi ni Castos Busolo. Umoja wa Mataifa umepiga kura ya kuondoa bangi katika orodha ya kundi la dawa hatari zaidi, hatua ambayo imetambua mmea huo kuwa na manufaa katika suala la tiba. Tume ya Umoja wa Mataifa ya kudhibiti dawa za kulevya imeidhinisha pendekezo la shirika la afya duniani WHO Jumatano la kuondoa bangi na utomvu wa bangi katika moja ya kundi la dawa za kulevya, hivyo kuhitaji kudhibitiwa, ambapo imekuwa ni kwa kipindi kirefu na hivi imeweza kuidhinishwa kuondolewa katika kundi hilo. Dawa katika kundi hilo linalojulikana kama Schedule IV huchukuliwa sio tu za kulevya, lakini pia zinazofanya mtu kuwa mtegemezi, pia nazo huchukuliwa kama hatari ya matumizi yake kimatibabu na husemekana ni kwa kiwango kidogo sana. Hizi ni habari njema kwa mamilioni ya watu wanaotumia bangi kama dawa, na pia kuna aksi ukuaji wa soko la bidhaa hiyo kwa misingi ya kimatibabu. Kundi moja la utungaji wa sera za dawa limesema katika taarifa yake iliyotoa kwa wanahabari. Kati ya nchi yenye wanachama 53 ni wanachama 27 tu waliopiga kura kuunga mkono, huku wanachama 25 wakipinga kutambuliwa kwa bangi kama yenye manufaa, huku Ukraine yenyewe ikijizuia kabisa kupiga kura. Marekani na nchi za Ulaya ni miongoni mwa nchi ambazo zimepiga kura kuunga mkono, huku China, Misri, Nigeria, Pakistan na Urusi zikiwa miongoni mwa nchi ambazo zimepinga utambuzi huo. Hatua hiyo ya kihistoria inatarajiwa kufungua milango kwa mmea huo wa bangi kutambulika kwa manufaa yake kama dawa na tiba. Pia itakuwa rahisi kwa nchi kufanya utafiti. Bangi imekuwa katika orodha ya mimea inayodhibitiwa sana kwa miaka 59 na kuhamasisha watu ulimwenguni kutoitumia isipokuwa tu kwa matumizi ya tiba. Hiyo ni taarifa, mtazamaji wa Big Star TV na msikilizaji wa Big Star FM kutoka huko makao makuu ya Umoja wa Mataifa ambayo imeidhinisha bangi kama matumizi sahihi. Kwa hiyo bangi haiko tena katika orodha ya madawa hatari au madawa ya kulevya. Mimi ni Castus Busolo, na wewe pia unaweza ukaachia maoni yako hapo chini ili tujue uko kundi gani. Je, uko kundi la Marekani na nchi za Ulaya ambazo zimesapoti matumizi ya bangi, au uko katika kundi la China, Misri, Nigeria na Pakistani, bila kusahau Urusi ambazo zenyewe zimekataa kabisa kupiga kura kuhusiana na kuhalalishwa kwa bangi? Wewe uko upande gani? Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikutakia siku njema. Asante.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.